Dori, tondoke. Tondoke, mke wangu amerudi.
Mkeo?
Ndio.
Mbona hukuwahi kuniambia kama una mke?
Swala lina mke sina mke baadaye tondoke.
Vipi? Mbona kama hauko sawa? Kuna tatizo?
Hapana kipenzi. Karibu.
Mume wangu. Samahani, sogea.
Nani? Mimi?
Kwani humu ndani tuko wangapi? Ulikuwa na nani humu ndani?
Mke wangu. Si umenikuta mwenyewe kama unavyoniona.
Na hii perfume mnayosikia imetoka wapi? Na wewe hujajipulizia.
Harufu.
Vipi kaka? Mbona unamkimbiza mke wangu? Kulikoni?
Namkimbiza mkeo au mkeo ndo anakimbia?
Kuna tofauti gani na swali niliyokuuliza na hilo jibu lako?
Tofauti ipo tena kubwa tu. Wewe unaweza kuona kwamba namkimbiza, lakini haipo hivyo.
Ehe. Ipo vipi hiyo?
Mkeo ilikuwa imebaki kidogo sana afumaniwe na mme wa mtu.
Mke wangu alitaka kufumaniwa? Kivipi yani?
Kama maelezo yangu hayajatosheleza kuweza kunielewa, basi muda ukifika utakusaidia kukuelewesha.
Samahani bwana. Samahani sana ndugu yangu. Mimi najua wewe unifahamu, lakini mimi nakufahamu vizuri sana wewe. Mimi naitwa Chibu, aka Mr. Content Emperor, the Hollywood man. Ukiniita hivyo utakuwa hujakosea. Japokuwa watoto wa kike pisi kali za mjini zinapendelea sana kuniita Chibu Handsome Boy.
Wewe bro vipi? Mbona sikuelewi yani? Unaimba taarabu tu kama vile Khadija Kopa yani. Au tayari wameshakuvunja mtoto sio riziki wewe?
Pole sana ndugu yangu. Ngoja nikwambie kitu. Kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri sana Bongo Flava, Kuna mwanamuziki mmoja aliimba akasema hivi, nipe demu wako kisha atakusimulia magoli. Hivi unaweza vipi kumuita kidume sio riziki, hali ya kuwa mwanamke uliokuwa ukiishi naye ameondoka kwako na kwenda kuishi kwake? Wala hata hupaswi kushtuka sana bro. Hem, ngoja niende kwenye lengo linifanya nikusimamishe hapa. Kiufupi, mimi nikushukuru sana kwa kuachana na Mwasi, kwa sababu umekuwa ukinibana bana sana sana, nakosa hata muda wa kuwa naye.
Oh. Kumbe wewe ndio yule mwanaume ambaye ulikuwa unamtumia SMS Mwasi, si ndio?
Ni kweli nilihama pale muda kidogo, lakini si muda mrefu nitarudi tena pale pale.
Ni kipi kilikufanya uhame na kwa nini unataka urudi pale pale?
Unajua mama mwenye nyumba alikuwa na wageni kutoka masomoni, kwa hiyo akaniomba niwapishe kwanza ili wakiondoka nirudi tena pale, na sasa hivi likizo imeshaisha, kwa hiyo muda wowote nitarudi pale. Unajua yule mama ni pisi sana, yaani tofauti kabisa na wenye nyumba wengine. Ndio hicho kinachosababisha mimi nitake kurudi tena pale.
Sawa, ila leo nataka nipafahamu kwako, ikiwezekana nilale kabisa. Vipi, kuna shida? Mbona kama hujapenda?
Hamna tatizo. Hamna tatizo.
Ila Mbwela, ina maana muda wote ambao sikuwepo hujanimisi?
Wanda, naachaje sasa kukumisi? Eti kwa mfano mimi naachaje kukumisi wewe? Lakini kwa nini umekuja bila kunipa taarifa hali ya kuwa namba yangu unayo?
Nilijisikia tu kufanya hivyo.
Sawa.
Basi twende.
Wapi?
He? We baba wewe. Kwani mimi nimetoka kuzungumza nini? Nimekuambia nahitaji mambo hayo mawili, kupafahamu kwako na la pili, ikiwezekana nilale kabisa, maana sioni haja ya kurudi.
Sawa, hiyo nzuri sana, inapendeza sana. Nyumbani sio? Sawa, ila sasa kitu kimoja naomba unisaidie. Mimi nimepigiwa simu ya dharura, nahitajika niende ofisini sasa hivi. Kwa hiyo acha kidogo niwahi ofisini, mida kama saa 10 hivi nitakupigia simu. Sawa?
Sawa.
Unaweza kuniambia ulikuwa unatoka wapi mpaka kuvalia viatu barabarani huku ukiwa unakimbia? Yaani misili ya mtu ambaye anayekimbizwa. Mbona umeshtuka? Unaweza kunieleza kwa mapana zaidi?
Mimi nimevalia viatu barabarani?
Au na hilo ulijui?
Mimi sijavalia viatu barabarani. Labda utakuwa umenifananisha.
Yaani mimi nikufananishe wewe Dori? Labda haswa nini unahitaji katika maisha yako ambacho unaona kwangu mimi itakuwa ni safari ndefu sana?
Lini nimewahi kukuambia kuwa kuna kitu nakosa kutoka kwako? Na kwa nini umeamua kuniuliza hivyo?
Ulitaka kufumaniwa na mume wa mtu. Hivi Dori, kwa nini unashindwa kuwa na huruma na maisha yako? Kwa nini unashindwa kuwa na chembe chembe ya huruma, kuogopa magonjwa katika maisha yako? Jaribu basi kujali afya yako. Dori, wewe ni binadamu. Jaribu basi kuepuka magonjwa. Yaogope.
Kwa hiyo unaniona mimi malaya? Tashi, kama umenichoka niache. Na sio kuniita majina ya ajabu ambayo sijawahi kutoka nizaliwe.
Nisamehe mke wangu.
Kuna kazi nahitaji kukupatia. Inahitaji umakini mkubwa na siri.
Sawa. Na mpaka umeamua kuniletea kwangu, tafsiri yake unaamini kwamba naiweza na itabaki kuwa siri yangu.
Nalijua hilo na ndio maana nikakutafuta wewe.
Ni kazi ipi hiyo?
Kuna binti mmoja aliniletea dharau kubwa sana. Na kama unavyojua, mwasi huwa siletewi dharau za kijinga. Nahitaji udili naye ili ajue vizuri mimi mwasi ni nani. Na isitoshe binti mwenyewe ni mshamba tu. Hata kuna matongotongo bado hajajua.
Aha. Anaitwa nani? Na anakaa wapi?
Kiukweli simfahamu kiundani. Nimeona naye mara moja tu. Bado sijaona details zake kamili. Lakini muda sio mrefu nitakujulisha nini cha kufanya.
Aha. Sawa. Wewe unaona naweza kulimudu peke yangu au inahitajika niongezee vijana?
Subiri kwanza nifanye uchunguzi. Kisha tutajua nini cha kufanya. Kama tuongeze mwingine au la.
Hakuna shida. Mimi ngoja nisubirie maelekezo kutoka kwako.
Nakuamini. Kuwa makini.
Sawa bosi, nimekuelewa na amani sitakuangusha.
Samahani kaka. Nikuombe kitu japo huenda ukaona kama kikufaa hivi, ila ni dawa sana kwako na utaenjoy, utafurahia.
Mbona maelezo mengi sana? Hebu omba hicho unachotaka kuomba.
Asante sana kaka. Ipo hivi, Wazee wetu wa zamani walikuwa wakitaka kurudi nyumbani, basi wananunua kamzigo chochote, kisha wakikaribia nyumbani wanawatafuta watoto wa jirani, kisha wanawatuma huo mzigo. Unajua maana yake?
Mantiki yako labda ni nini hasa?
Waliogopa kufumania wake zao na walifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, na ndio maana ndoa zao zilidumu sana hadi sasa hivi wapo pamoja, yani kama Mzee Ali na Bitinanga wamezeeka pamoja.
Kwa hayo maelezo yako ambayo umeyatoa, hadithi yako inafundisha nini labda?
Nikuombe au nikushauri, badili hii njia ya kwenda nyumbani kwako itakuwa bora sana kwa afya yako ya akili yako na utaenjoy. Subiri, subiri. Hii shika hii, utaenda kununua Viviani.